Tuzungumze yale ya kimichezo na burudani. Mimi niko na pacha wa Simba Sports Club mitaa Kaburi Moja, tunazungumza ya kimichezo na burudani. Pacha, uko poa ndugu yangu?
Kwema vipi ndugu yangu?
Heri kabisa.
Shukuru Mungu alhamdulillah.
Mzima wa afya upo?
Safi kabisa. Karibu sana.
Bwana Pacha, tuanzie hapa bwana. Umeiona taarifa ya bodi ya ligi, Young Africans wamepigwa rungu kubwa kweli kweli, takriban milioni 30 zimewahusisha Young Africans juu ya adhabu ya matukio mbalimbali ambayo yameendelea weekend iliyomalizika ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Mimi nimestuka hii taarifa baada ya kutoka, nimeshangaa. Mashabiki wa Yanga wengi wamesikitika kutokana na hili jambo lililotokea. Unajua, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Yanga Afrika kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, of course ni sahihi.
Kutokuingia.
Lakini mashabiki wengi wanasahau kwamba hata sisi kwenye mechi ya Zanzibar tukuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, hakuna asiyejua, na mimi sijaona sehemu yoyote wachambuzi wakalizungumzia hili jambo, ama sisi tukapigwa faini. Na ndio maana nasema mambo kama haya ndugu zangu si sawa. Ukitaka kuanza kumulika nyoka, anzia kwenye miguu yako. Kwa nini sisi tulifanywa in favor, hatukupigwa milioni 30, lakini ya Yanga Africa wamepigwa Yanga milioni 30. Brother,
Hii ni bodi ya ligi, lakini ile ilikuwa michuano ya muungano pale.
na ndio maana nasema kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Kwa aina moja au nyingine tunabebwa kabisa, tunabebwa.
Kwa namna moja au nyingine.
Na hii kama kwa maslahi mapana ya mpira wetu, haya mambo hayana nafasi, haijalishi hata kama ni timu yangu, lakini hili jambo si sawa. Kwa maslahi mapana ya mpira wetu wa miguu, hili jambo si sawa. Kama adhabu inapokuja ije kwa wote, haiwezekani huyu anaadhibiwa, huyu anakuwa in favor. Brother, haya mambo tusiyanyamazie. Haijalishi kwamba in favor kiasi gani kwa Simba, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Wengi wanazungumza na kusema ya kwamba ilikuwa iko haja ya Clatous Chota Chama naye pia aweze kuadhibiwa kwenye hili. Kwa nini ameadhibiwa meneja Walter Harrison peke yake?
Na ndio maana nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote wa Simba, tunaweza kufurahia ya mambo kwa sababu in favor kwa Simba, lakini hebu mtu mwenye akili yote timamu, ukimwangalia ule meneja anaitwa Harrison nani? Walter Harrison. Of course walisukumana wote na Chama. Chama alimsukuma na yule akamsukuma. Sasa adhabu imeenda kwa mtu mmoja. Huyu Chama kwa nini hajapewa adhabu? Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, haya mambo tunabebwa wazi wazi, kila mtu anaona. Na sitegemei jambo kama hili kama wachambuzi watazungumza. Wachambuzi wote watakaa kimya. Kwa sababu gani? In favor kwa Simba. Brother, kwenye kweli tuzungumzeni kweli. Hili jambo Chama naye alistahili kupewa adhabu. Walisukumana, kila mtu aliona, lakini haiwezekani adhabu apewe huyu meneja anaitwa Walter Harrison. Huyu Clatous Chota Chama asipewe adhabu. Na ndio maana nasema ndugu zangu, haya mambo hayana nafasi hususan kwenye mpira wetu wa miguu.
Bwana, tuzungumzie, haikuishia hapo. Yule bwana mmoja hivi aliyekuwa kwenye benchi la ufundi wa klabu ya Young Africans amepigwa rungwe la miezi 12 sawa na mwaka mzima kuto kujihusisha na mpira wa miguu, kosa la kuchukua maji na kwenda kumwaga kwenye magoli.
Sasa maji yanaathiri gani? Unapoanza kuamini kwamba maji yana matatizo, maana yake nini? Wewe unajiingiza kwenye vitendo vya vishirikina. Of course kwenye mpira wa miguu haya mambo hayana nafasi. Na ndio maana nasema hawa Yanga wanapotoka kwamba wanagoma huwa wana maana kubwa. Brother, kwa nini Yanga Afrika tu wanakuwa wanaonewa? Kwa nini sio sisi? Haya mambo ndugu zangu wana Simba, hebu tusifurahi. Yanga wanapotusema kwamba wanaonewa na maana pana. Hatujategemea kwamba wana Simba mambo kama haya tunaweza tukapewa sisi adhabu. Na brother, hebu ombe mashabiki wote wa Simba. Simba tungefanya mambo kama haya tungebebwa, lakini kwa kuwa Yanga Afrika lazima wafanyiwe vitendo kama hivi.
Bwana, tuondoke huko turejee ndani ya ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League. Nimemshuhudia juzi Young Africans, nimemshuhudia mnyama Simba Lunyas. Dhahiri nianzie na upande wako kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Umewaona mnara wa 4G wameusimamisha kwa mara ya kwanza wakiwa katika viwanja vya KMC Complex baada ya kutoka Meja Isamuhyo.
Wana Simba wote tumefurahi, tumepata magoli. So far tumeshinda magoli 4, ni ushindi mzuri kwa wote wana Simba. Lakini mimi kinachonisikitisha ama kinachoniumiza, sie tunaposhinda wenzetu nao wanashinda. Huu ushindi wetu Yanga naye ameshinda ngapi? 3. Of course sisi tulishinda moja juzi, nao wameshinda moja. Manake nini? Hichi tunachokifanya na wao wanafanya.
Mimi sitegemei msimu huu kama wana Simba tutapoteza mechi.
Unasema
Mechi zote sisi tutashinda. Lakini na Yanga nao sitegemei kama watashinda, watafungwa. Ina maana yake ni wao watashinda na sisi tutashinda. Almost wametuzidi pointi 5 sasa kwenye ubingwa hapa. Hapa kwenye ubingwa ndo mimi nimeshakata tamaa.
hapa kwenye ubingwa?
Mimi nimekata tamaa kwenye ubingwa msimu huu.
Mbona mapema sana, bado mechi 8 hivi.
Of course kwenye mechi 8, hebu nitajie mechi moja ambao Yanga atafungwa. Nitajie mechi moja tu.
Pengine huenda basi ikawa na Azam.
Azam wanafungwa, amefungwa goli 4 na kina Chobwedo. Of course hata sisi Simba nao hatuwezi tukapoteza. Brother, hebu tuweni wa kweli. Hizi mechi zilizobakia Simba tutashinda zote. Of course hata Yanga nao watashinda zote. Manake nini? Yanga atachukua ubingwa kwa almost pointi 5 mbele. Ndio maana nasema kwenye ubingwa mimi nimekata tamaa.
Hiyo.
Mechi ilikuwa kidogo ya kuwasimamisha Yanga ni ile tulikutana nayo. Ile mechi mimi iliniumiza sana, kwa nini tumeshinda magoli mawili Yanga wakapiga comeback. Ile ilikuwa ndio kuchukua pointi 3. Ingetugea morali, lakini kwa mechi 8 zilizobakia brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, anayetegemea shabiki wote wa Simba tutapata ubingwa msimu huu, huyo tumpime afya akili kabisa.
Shabiki wa Simba anayetegemea?
Shabiki anayetegemea kwamba tutapata ubingwa msimu huu, huyo tumpime afya akili kabisa. Brother, tumebakisha mechi 8.
Shabiki nguli
Mechi 8 Simba si hatufungwi na mtu yoyote. Tutashinda mechi zote na hata wana Yanga nao hawatofungwa. Hakuna timu yoyote ya kumsimamisha Yanga. Manake nini? Wao watashinda na sisi tutashinda. Tukifanya calculation bado Yanga atachukua kombe
kwa hesabu za haraka haraka bado Yanga.
kabisa. Yanga atachukua. Huu ndio ukweli. Unapozungumza ukweli, mashabiki wote wenzako wa Simba wataki kusikia ukweli. Lakini hebu ambie mashabiki wote, Simba hatofungwa mechi zote na Yanga hatofungwa mechi zote. Kwenye ubingwa sasa hapo ndo Yanga anachukua kwa almost kwa pointi 5.
Bwana, tuzungumzie hili hapa ambalo pia limekuwa gumzo kweli kweli la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, man of the match kwa mara ya tatu mfululizo ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Young Africans wanazungumza, wanasema ni mchezaji wa daraja la kawaida sana. Ali Shaban Kamwe akazungumza, Clatous Chota Chama ni world top class kwenye ligi yetu ya Tanzania. Jana akakanusha juzi baada ya mechi dhidi ya baada ya kushinda goli 3-0 akamsifia tena Okello na alisema yeye sio Ali Kamwe aliyezungumza maneno hayo.
Ndugu yangu wa Chapesa, huu mjadala nimeona sana Watanzania wengi wanauzungumza kila kukicha. Hebu waambie Watanzania wote wanashindwa kuelewa tafsiri sahihi. Unapozungumza Clatous Chota Chama kwenye statistic, ni mchezaji ambaye aliyefanya makubwa ndani ya Tanzania. Ni mchezaji ambaye aliyefanya rukuwa bora hususan akiwepo Simba. Lakini waambie Watanzania wote kwamba Chama ana namba nzuri, lakini kwa sasa hivi Chama sio mchezaji wa kumfananisha na Allan Okello. Chama huwezi kumfananisha na Allan Okello kwa sasa hivi.
Ina maana Chama ni class kubwa kuliko Allan Okello.
Unapomzungumzia Chama, brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, mchukue Chama, mchukue na Allan Okello, nenda kamuuze popote unapojua. Bado Allan Okello mchezaji mwenye atakupatia hela nyingi. Wanasema Chama ni mchezaji bora, wanasema Chama ni mchezaji mzuri. Brother, waambie tumpe mkataba miaka 4 au 5 kama wako tayari.
Simba Sports Club ampe?
Wanasema mashabiki wote wa Simba so wanasema Chama ni mchezaji bora, wanasema Chama ni mchezaji mzuri, yani kwamba wanamuimba kama wanavyomwimba. Tumpe mkataba wa miaka 4 au 5 kama wako tayari. Brother, unapomzungumzia Chama, kumpa tu mkataba mwaka mmoja au miezi 6 bado tunajadiliana. Emmanuel Okwi ama Kagere ama Saido Ntibazonkiza, ukimwambia bado Chama huku mashabiki wa Simba wanamuimba, watashangaa, watashika kichwa, watalia. Huyu Chama alikuwa mchezaji mzuri, tukubali kwamba Chama alifanya makubwa, lakini kwa sasa hivi sio kipindi chake. Chama kwa sasa hivi kashaisha. Chama huwezi kumfananisha hata na Faisal Salum Feitoto. Faisal Salum unaweza kuweza kumuuza bilioni 10 wa idadi wakati wa hela. Chama utamuuza bei gani? Chama kumpa mkataba miezi 6, tunatafutana, tutakaa chini tujadiliane, tumpe tusimpe. Kwenye ukweli tuzungumze kweli, na jambo kama hili watu wengi hawasemi.
Hiyo.
Brother, hebu tumtaje Allan Okello kwa heshima. Tunatumia kigezo gani kumfananisha Allan Okello na Chama? Ukija kwenye thamani, bado huyu Allan Okello ni mchezaji mwenye thamani kubwa. Allan Okello si tulimtaka tukamkosa. Simba ilikuwa na asilimia 80 ya kumchukua Allan Okello kuliko hawa Yanga, na mashabiki wote na wachambuzi wote tulijua hilo. Lakini Engineer Hersi akamana ndege akaenda kumsajili.
Tumemkosa Allan Okello, tumetengeneza propaganda za kumfananisha na huyu Chama. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, huyu Chama alikuwa mchezaji mzuri, lakini kwa tunachomfananisha na Allan Okello na Chama, mtu yoyote tupime afya akili. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, Chama unaenda kwenda kumuuza wapi akauzika? Chama utampelekea nani ukamuuza uzike? Lakini Allan Okello ukipeleka kwenye timu yoyote, iwe Arabuni iwe Europe, unapewa hela, ni mchezaji bora. Hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli. Hii mashabiki wengi wa Simba wanakwepa hapa. Mimi ningetegemea mashabiki wengi wa Simba wangemfananisha huyu Feisal Salum Feitoto na Allan Okello kabisa.
Feitoto.
Feisal Salum Feitoto na Allan Okello. Lakini kitendo cha kumfananisha Chama na Allan Okello, brother, Emmanuel Okwi huko alipo atatushangaa. Meddie Kagere huko alipo atatushangaa. Tusimpende mtu kupindukia. Alitufanyia makubwa of course, lakini kwa kipindi hiki Chama sio yule. Waambie mashabiki wote wa Simba, brother, huyu Chama mpe mkataba miaka 4 au 5. Sio wanasema mchezaji bora. Lakini Allan Okello anapewa miaka 4 5. Of course ni mchezaji bora, lakini huyu Chama kujadiliana naye tu, tumpe mkataba, tutakaa chini, tumpe miezi 6, tumpe mwaka.
Bwana, haikuishia hapo. Msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally alizungumza, mchezaji anastahili kupewa uraia ni Clatous Chota Chama na wala si Mohamed Damaro.
Hayo ni maneno ya kujifurahisha. Mimi naona wana Simba wengi tunampenda Chama. Na Chama of course katufanyia makubwa. Katika mchezaji ambaye atufanyia makubwa Simba kwa kizazi chetu, kwenye hii generation, anaanza Chama, anafuatia Okwi kama sikosei. Japo wengine wanasema Okwi, lakini kwangu mimi nitakwambia Chama. Lakini sasa Chama kwa kipindi hiki kumfananisha na Okello, na hili jambo wana Simba wanatumia statistics gani? Allan Okello bado hata kwenye namba bado Allan Okello ana magoli mengi kuliko Chama. Bado Allan Okello ana assist nyingi kuliko Chama. Allan Okello bado ana umri mdogo. Allan Okello bado mchezaji ambaye utakwenda kuwauza, bado Allan Okello unapata fedha nyingi hata kwenye transfer market. Mimi nitamfananisha Allan Okello na Feisal Salum Feitoto, lakini sio level ya Chama.
Pewa uraia sasa.
Kwenye swala la uraia tumpe kama unataka kumpa, mimi naona kama kwa heshima, lakini sio kwa uwezo ambao useme Chama kwamba ana uwezo kwa kipindi hiki.
Clatous Chota Chama na Mohamed Damaro, wewe nani bora zaidi kwako?
Kwangu mimi kwa heshima nitampa Clatous Chota Chama, lakini kwa uwezo mimi nitampa Damaro. Of course, huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wengi wa Simba hawataki kusikia. Na huyu Chama anaonekana bora kwenye timu yetu. Huyu Chama alienda Yanga, alicheza. Wote hapa tulimfananisha Chama na Pacome Zouzoua. Tukasema kwamba Chama ni bora zaidi ya Pacome. Walienda kukutana, quality mbili ziliongea. Watu wote walifunga midomo kwamba Pacome ni mchezaji bora. Alishindwa kumchallenge hata Aziz Ki. Chama ameenda wapi? Singida. Kuna yule Kayete alishindwa kucheza mbele ya Kayete. Alishindwa kucheza mbele ya Damaro alikuwa naye. Hebu kwenye ukweli tuzungumze kweli. Chama anaonekana bora kwa sababu ya timu yetu ya Simba. Simba hatuna quality ile ya kusema kwamba ya kumchallenge Chama. Brother, nakuhakikishia huyu Momo Diombi angeenda Simba, Chama angesubiri. Kabisa. Huyu Mamadou Diombi yule mwacha Yanga angeenda Simba, Chama asingepata nafasi. Kabisa. Ombe mashabiki wote wa Simba, huyu Momo Doumbia walikuwa tunamuimba. Tulisema mchezaji bora lakini Yanga hajapata nafasi. Huu ni ukweli mchungu ambao mashabiki wenzangu wa Simba wote wataki kusikia.
Shukrani sana.
Na asante.